Ladies and gentlemen, mambo vipi? Kama kawa naendeleaje na familia, na mimi wote mko fresh. Kwetu pia ni salama. Majira ya asubuhi tena nyumbani kwetu Nyarugusu, na mimi mambo ni mukide mukide. Ikiwa ni 20 Agosti leo 2026, nafikiri ni time nzuri ya kupiga story na moja kati ya watu ambao wanatuwakilisha mpaka muda huu ni Bido Star. Bwana, ilikuwa ni juzi kama mitandao ya YouTube, lakini Facebook pia Instagram kote TikTok palikuwepo taarifa ambazo ziliweza kumuhusisha yeye kulingana na story ambayo aliweza kuitoa peke yake. Nafikiri kama ulipata time ya kuweza kupitia story ile ya kwake ya maisha yake, alipoanzia, ukuaji, changamoto nini kama hivyo, nafikiri hii hapa ni muhimu pia kuweza kusikiliza. Tommy Sky, mambo vipi she?
Fresh.
Endeleaje?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Maisha zinasemaje?
Inshallah Mungu anasaidia.
Asubuhi ya kwetu wote vipi? Familia ikoje?
Iko poa, Mungu anasaidia kabisa, iko poa.
Okay. Bifeza yukoje mwanangu, siku nyingi sana.
Alhamdulillah iko poa. Yeah.
Okay, sasa hivi naona mazingira yako fresh kabisa.
Mdogo mdogo tunapambana, si unajua? Yeah.
First of all tuanze na kitu ambacho tayari tupo nacho sasa hivi mtaani, ni kuhusiana na wewe, story yako ambayo uliweza kuiweka, kuweza kuiweka wazi kwa watu ambao labda walikuwa watambui chimbuko la Bido Star, alianza vipi, ukuaji kama hivyo. Natamani nianze kwenye story hiyo, ni sehemu gani ambayo watu wengi wameielewa tofauti na ulivyokusudia?
Niseme kwamba unajua kila mtu na uelewa wake, na ile clip yenyewe ni ya dakika nyingi sana, kwa hiyo sisi kujua kwamba ni wapi, lakini pia wanafikiri kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kujua Bido nimeanzia sehemu gani. Kwa ina maana kila mtu alikuwa na hamu yake. Kwa ina maana huyu anaelewa hiki, mwingine anaelewa hiki. Kwa hiyo naamini kwamba story yote inaeleweka. Ina maana kuna baadhi ya sehemu zingine ndio watu waga wanachagua favorite zao, kwamba nilitamani kujua jina ya Bido Bido Star ya uhalisia. Kwa ina maana mambo mengi sana. Nitamani kujua babake na Bido Bido Star ni nani, mama yake jina yake nani. Kwa ina maana kila mtu na sehemu ambako amependa mwenyewe. Yeah.
Bido Star ilikuwa ni juzi kwa mke jana, pia niliweza kuona nyingine baada ya ile ya kwanza. Ulitoa story ambayo imeacha watu wengi na maswali. Ulichochewa na nini kuamua kuzungumza wakati huu?
Mimi niseme kwamba nafikiri kwamba hata hivyo pia kuna baadhi ya, niseme kwamba sijui ni wawili au mmoja kwamba alikomenti kwenye nani, kwenye story yangu akasema kwamba oh, wewe umeanza kufanya mambo kama na haya hata haujafanikiwa. Unajua siku zote bro, kwenye maisha licha kusema kwamba Aaron tunaishi, unajua mtu uwezo ukatoa story kwa sababu umefanikiwa. Kwa sababu story sio ya mafanikio tu, kwa sababu hata pia ambao wanafanikiwa wanatamani pia kuwaambia watu wengine kwamba walifanikiwaje au na mpaka muda huu wanaishije kwenye maisha yao ya mafanikio. Kwa maana story hainaga muda. Kwa hiyo niona kwamba no, huu hapa ni muda ambao nimejisikia kwamba mimi ninapitia, so nimeona kwanza ni hata kushare pia na watu wajue kwamba Bido ni nani na naishije na mpaka kufikia mimi kuwa msanii ilikuwaje. Kwa ina maana ni jambo ambalo nilitamani kushare na mashabiki zangu na ndugu zangu wanifahamu. Yeah.
Tu ninukuu kauli ambayo umeongea hapo kudai kwamba baadhi ya mtu kuna mtu alicomment pale kwamba ni unatoaje hivyo wakati bado mafanikio hajaja. Umeweza kutueleza unahisi kwa sababu zipi ambazo zilisababisha mpaka yaweze kuongea hivyo kulingana na kitu ambacho uliweza kufanya kuweka story ambayo labda watu walikuwa hawajategemea kwa kipindi hiki.
Niseme kwamba ni uelewa wake, kwa sababu unajua kwenye maisha story, unajua mtu ukielewa kwamba story, yani mpaka sasa hivi kuna mtu mwingine waga anatamani kujua story ya chizi, kwamba ajue kwamba huyu chizi anaishije na anaishi wapi, babake ni nani. Kwa maana story waga haihusishi kwamba ambaye anaruhusiwa kufanya story ni mtu ambaye amefanikiwa. Hapana. Story ni mtu yote unaweza kufanya. Hata wewe unaweza kufanya story kwamba mpaka ulikutana na Chris Lion TV ilikuwaje, mambo kibao kibao tu ambao unaweza kufanya. Yeah.
Sasa tuendelee. Ulipokuwa unatoa hiyo story jana na juzi ile, ulikuwa unataka watu waelewe ujumbe gani hasa kuhusu wewe?
Mambo mengi ambayo ina maana nilitaka watu wajue kila ambacho nilikiongea mle ndani. Kwa everything that nilichokiongea mle ndani, kwa nilitamani watu wote wajue kwamba kile ndicho ambacho mimi ninacho na yale pale ndo maisha yangu na mpaka sasa hivi ndo maisha yangu. Yeah.
Okay, tuendelee na kitu ambacho bado tuko nacho mpaka sasa hivi. Kuna watu ambao wamehusishwa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja na story yako.
Niseme kwamba kila ambaye amehusishwa mle ndani ni amehusika kwenye story yangu. Ina maana hakuna ambaye labda pengine nimezungumzia mle kwamba hakuwepo, ni watu kibao ambao nimezungumzia mle ni kwamba wamehusika kwenye story yangu. Ina maana moja kati ya maisha ambayo niliyapitia na sasa hivi mpaka sasa hivi bado napitia, na kwamba bado tu wanahusika. Yeah.
Okay, na kabla ya kuweza kuizungumzia issue ile, vipi mwanzo uli Kabla ya kuweza kutoa story yako kuweza kuambia watu, labda kuna mtu ambaye uliweza kumwambia kabla ya kuweza kufanya vile?
No, hapana. Maana nafikiri kwamba nilikuwa na meneja wangu, nafikiri hilo swala mimi ndo nilifikishia. Lakini pia tukakubaliana, unajua kwamba idea ni mtu unaweza ukapendekeza na baada hapo kuona kama ikiwa ni kali ama nzuri, basi ikakubalika. Yeah. Yeah.
Baada ya story hiyo kutoka, umejifunza nini kutokana na reaction za watu mitandaoni na nje ya mitandao?
Niseme kwamba nafikiri kwamba watu ndo wanacha kujifunza kupitia mimi, kwa sababu unajua kwa maisha ambayo mimi niliyapitia na mpaka muda bado napitia, ni jambo ambalo nilitaka watu waamini kwamba kwenye maisha never give up. Waingereza wanasema never give up, lakini pia kwenye maisha jifunze kupambana, kwa sababu huwezi kujua kipi ambacho Mwenyezi Mungu anakuandalia. Kwa ina maana mpaka nilivyokuwa napambana mpaka muda bado napambana, bado sijaridhika. Bado tupo kwenye chini chini, bado tuna force kwa juu. Kwa hiyo ina maana kwamba watu ndio wanacho kujifunza kupitia mimi, kuona kwamba niwapitia, lakini bado sijachoka kupambana. Kwa hiyo tupambane sana. Yeah.
Okay, na labda kuna kitu ambacho kipo pale ulikiongea lakini ulitamani upate muda zaidi wa kuweza kukitafsiri kwa watu ili wasipotoshwe na labda ulivyoongea pale ni tofauti, unaweza kuwaambia sasa hivi?
Hapana, eneo kile ambacho nimekiongea kipo planned, ina maana nilikipangilia, ndio maana nikakiongea. Kwa maana everything nimeongea tena kwa ukweli na nikiwa nipo na akili zangu timamu, nilikuwa sijalewa. Yeah.
Okay. Na unafikiri labda kwa mtu ambaye alikuwa na wewe toka mwanzo Bido Star akaanza kujitafuta, till this time anakuja kuona kitu kama hiyo, unafikiri mtazamo wake unakuwa ni nini hasa kwa sasa hivi kwako?
Niseme kwamba lazima atashangaa kwa sababu kwa watu ambao niliongelea mle, kuna wengine ambao nafikiri kwamba nilikuwa napitia before kuhangaika sana, lakini walikuwa hawajui kwamba nikafikia hata kwenye hatua, japokuwa sio kubwa, lakini wanasemaga kwamba kila siku ya mwanadamu ya mafanikio. Ina maana mkilala mkiamka siku nyingine, ina maana ni ya mafanikio. Hata leo pia ni siku ambayo nimefanikiwa kuiona hata siku ya leo. Mambo ambayo nitakaa niyafanye leo pia ni moja kati ya mafanikio yangu. Kwa ina maana hapa nilikuwa nimefanikiwa. Hasa na kesho pia itakuwa nyingine mafanikio. Kwa ina maana kuna baadhi ya watu wengine waga wanaishi na watu waga hawafikiri kwamba the way walivyofanikiwa hata mtu mwingine pia anaweza akafanikiwa. Hii nafasi ni kitu ambacho ukipambania tu mbona chapo unakipata tu ndugu yangu. Kikubwa kabisa ni kupambana.
Okay. Nafikiri tumalizie na hii hapa. Baada ya hii story kuweza kutoka na ukimya utaendelea vile vile au ni mwanzo wa kubadilisha kabisa kuwa na sura mpya katika kazi na mwendelezo wa kila kitu?
Niseme kwamba sasa hivi nimekuja kitofauti au bado haujanifuatilia ndugu yangu?
Nimeona jana, that's why nimeuliza hapa. Maana jana nimeona challenge pia ngoma ile singeli kali.
Niseme kwamba mimi sije kukosea kwa sababu nafikiri kwamba kabla ya kuja kitofauti nitaka kwanza watu wanijue the way nilivyokuwa zamani na mpaka muda huu nikamwambia kwamba kikubwa kwamba ni kupambana. Unajua siku zote kwenye maisha ni bora ukubali kufanya kila kitu. Utatukanwa, utaambiwa hivi, lakini jifunze kupambana kwa sababu amini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akazaa kwa ufanikie. Kwa sababu binadamu sometime anaonaga kizuri mzee. Yaani uwe hivi vibaya, uwe hivi vibaya, kwa maana kikubwa ni kwamba force vile ambavyo unajisikia ndo wakufuate wao. Hapana wewe kutaka kuwafuata wao, hapana. Ya, kwa kama ni kupambana, kama ni kuvaa chochote vaa, kama kufanya hivi. Kikubwa ni kwamba tu uelewe ambacho unakifanya ni kitu gani, unafanya kwa nia gani. Vitu kama na hivyo. Yeah.
Basi nirudie bato ambalo tuko nalo la upcoming artist na King wa New Generation. Nimepata time ya kupiga story na watu wengi sana, lakini kila mmoja anakuwa na majibu yake tofauti. Janja Nesto aliweza kudai kuwa yeye ndo King wa New Generation, lakini pia GM naye akaweza kuongea hivyo hivyo. Kwako Bido Star nilikuwa sijapiga story na wewe, vipi kauli hizo una tafsiri vipi kwa muono wako?
Mimi niseme kwanza hakunaga makingi wawili au watatu. Lakini pia ukingi sometime, ukingi sio kama kugombea urais. Na pia hata kugombea urais pia kuna kampeni. Lakini pia niseme kwamba shortly ni kwamba ukingi ambao waga wanapana ukingi ni watu ambao wanafuatilia kazi na wanajua kwamba huyu mtu anafanya vizuri, kwa sababu ambaye anampatia mtu ukingi ni mtu ambaye anamuona mbele na nyuma, mgongoni wapi. Sasa wewe mtu mwenyewe haujioni, yani wewe unafanya kazi watu wasikie, lakini wewe kuna ile kusema kwamba haujui kufuatilia kazi za wengine, labda tuseme. Kwa niseme kwamba ukingi usijipatie mwenyewe, pewa na watu. Kuna maana mimi hapa kwenye ukingi niseme kwamba mashabiki ndo wanaweza wakatoa hilo Hilo nani hilo jibu la hiyo swali. Kwa hiyo utaangalia kwamba kati ya huyu, kati ya huyu, kati yupi ni king. Kwa maana wewe usitaki kujipatia ukingi ambao mashabiki bado hawajautoa. Lakini pia unakuwa unaangalia kwanza kazi ambayo mimi nifanyaga kweli inastahili kuwa king. Kwa maana mashabiki ndio watatoa jibu kama hiyo. Ila mimi nipo hapa nasubiri matokeo. Ya, kama mimi ni king ama sio king, kwa sababu mimi siwezi kujiamlia. Unakuta kwamba mashabiki wanakuja kusema kwamba Bido sio king. Huku mimi nang'ang'ana, mimi ni king, mimi ni king, hapana. Bali kazi yangu ndio itanifanya mimi kufanyaje kuaminisha kwamba mashabiki kama mimi nani? Mimi ni king. Yeah.
Okay, lakini pia ni nukuu kauli ya Bob Jam ambayo niliweza kupiga na story, nafikiri ilikuwa ni siku zimepita nyuma, akaweza kudai kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye toka atoke hajawahi kufanya collab na msanii mkubwa wa hapa, lakini ukiangalia upcoming artist wengi wakija wanafanya collab labda na Nyago na Malkia Zuu. Akasema kwamba that's why anasema kwamba yeye ni king wa new generation, lakini pia ukimtoa Nyago unambandika yeye. Natamani tuichangie wote.
Niseme kwamba ukiangalia vizuri kwa mziki, ulize kwamba alivyoposti mziki wake ambao ulimtambulisha kwa watu, au ambao anasema kwamba akuomba collab. Hivi collab ni nini kwanza? Yaani kwamba mtu nia collab ni kwamba unaenda kuomba support kule mtu mwingine. Sasa wewe ukiimagine kwamba ngoma ambayo aliposti ambayo ilimpeleka mjini ni ngoma ambayo akina Blaza Nyago, akina wote walitia mkono wao wakafanya promotion na challenge. Ina maana bado tu hakuja kwa mkono wa Nyago hapo au wa nani wa Zoo au wa Nesto. Kwa ina maana mtu mwingine collab, yani kuna uwezekano wa kufanya na mtu collab na asifanye challenge yoyote. Lakini na usifanye naye collab lakini akakusupport na ngoma ikaondoka bila mkono wa wale wenzake ambao ni Blaza Nyago, Malkia Zuu, Janja Nesto, asingeondoka. Kwa hiyo ina maana ajione kwamba pia yuko pale ni kwa sababu pia alisapotiwa. Hakutoka peke yake, hapana. Kwamba alisapotiwa, ina maana hakunaga mtu ambaye waga anafanya hiti bila, ina maana hata mashabiki ambao wanafanya challenge unajua kwamba ngoma ikienda ni kwa sababu ya nani? Ya mashabiki. Kwa hiyo ina maana aseme kwamba ametoka kisa kwamba hajafanya collab na msanii mkubwa hapa. Ile nani ile sijui naona Bio Bibio. Nesa alipiga na nani na Zoo. Au mimi ndo sijui. Au mimi ndo sijui kusikia au kuona. Kwa ina maana ngoma nyingi sana tu, kuna ngoma nyingine ambazo alifanya Kirui. Ngoma nyingi tu ambazo walifanya. Kwa ina maana kwenye kujitafuta, mtu kabla ya kuongea kitu unatakiwa kwanza unaangalia, je, ni kweli hichi ambacho nakiongea kina usahihi na kina ukweli? Kwa ina maana support sio mpaka kwamba uimbe na mtu. Hata kusema kwamba bwana Nyago kanifanyia challenge ni moja kati ya support kwenye kazi yangu. Ina maana hata ngoma ikiondoka nitakuwa na mhesabu kwamba Nyago pia alishiriki kwenye kunisupport kazi ikaondoka. Unanielewa ndugu yangu? Mfikishie taarifa.
Okay.
Yeah.
Basi maneno machache kwa wanaokutazama, lakini wote wapenzi wa muziki mzuri na wote ambao walifuatilia story ile kwa ukaribu sana kuweza kusikia, na wote ambao walitamani pia waone utofauti ambao tayari ushauonesha kuanzia jana mpaka sasa hivi bado tupo nayo. Unaweza kuambia maneno machache.
Niseme kwanza mimi nawapenda sana, lakini pia nimeshukuru sana kuona kwamba nimeposti kitu changu na mmekifuatilia. Lakini pia niombe kwamba ile ndo maisha yangu na hii hapa ndo maisha yangu na nitazidi kupambana. Nafikiri kwamba mashabiki zangu mimi sitawaangusha kwa sababu mpo kwa ajili yangu, lakini pia nipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo nitazidi kupambana na sitazidi kuwaboa. Kwa nafikiri kwamba nilikuwa kimya muda mrefu, lakini nimekuja hivi na nimekuja wa moto, niko lele lele. Kwa hiyo maana naomba sana support yenu. Napenda sana mzidi kunifuatilia. Kama kuna mtu yote ambaye ndo new, kwa sababu sio kila mtu ambaye ukiposti kipindi kwamba ndo anakuona ni yule yule, hapana. Kama kuna mtu mwingine basi mimi naitwa Bido Star all platforms. Kama ni first time kuniona basi kanitafute, nitafurahi sana nikikuona huko kule kwenye nani, kwenye followers wangu. I love you so much. Please come, I'm upcoming artist. I need your support. I love you.
Asante sana. Yo my brother, nafikiri hicho ulikuwa naye ni Bido Star. Ulichotaka ukisikia kutoka kwake tayari. Nego Media TV, Sky Tommy, boom, here we go.